Kamishna ni Saidi Swedi Skadi kutokea Kigoma. Kikosi cha FGA kikiwa kimeanza kabumbu vizuri kabisa, kinumiliki ni kwa upande kikosi cha Transit Camp. Maulid Dege mcheza sasa, Sadi Mwanza weka shuti la chini chini ile Sadi Mwanza mapema kabisa.
Chini sogeza
Yuko kwenye nafasi Saif Ibrahim. Afanya nini? Saif Ibrahim anama kupiga chini kwa chini. Kati sasa Sadi Mwanza weka katika njia sasa, inagombaniwa kule moja kwa moja, wanaingia sasa FGA Talent. Umetafutwa Raymond, mpira umekuwa ni mrefu ule toka nje. Uzoefu kweli kweli, shawahi kufundisha kikosi cha Mwadui.
iko vizuri. Eh.
Wanaondoka sasa ni Jami Simba. Mwamuzi asema nini? Ni goal kick. Saif Ibrahim ameiweka sasa. Sile Mwambungu. Sile Mwambungu katika nafasi ajaribu kuingia na shuti imegonga mtu. Kaa vizuri. Pasi nzuri ya Justin Sande. Maulid Dege ananua macho akicheza kwake Mwambungu, sasa ni Sile. Gonga kwa kichwa katika nafasi amecheza tena. Kamata mlinda mlango. Amini kweli kweli. Weka pasi ndefu kabisa ile anatafutwa ni Sile Mwambungu dhidi ya Salum Ganga, amepenya ni Sile Mwambungu katika nafasi sasa. Weka pasi ya chini chini, imegonga vizuri na Laimu Chikuni. Ameingia vizuri Laimu Chikuni. Weka pasi ndefu sasa itafika kwake Raymond dhidi ya Rashid Shila. Raymond sasa kwenye umiliki. Cheza vizuri Rashid Shila katikati mwa uwanja sasa. Kamua mtu vizuri Saif Ibrahim. Watu kazi ile inaitwa. Gonga vizuri Raymond sasa. Ni kwake Anaki Mtambi. Saif amemkamua mtu vizuri wao, ameweka pasi ya ndani sasa inagongwa bado. Cheza vizuri Salimu Mganga. Maulid Dege. Amechonga kona nzuri Maulid Dege nagonga kichwa, gonga vizuri pale mlinda mlango ameondoa Fadhili Kisonga. Maulid Dege tena. Tumia miguu yote Maulid Dege. Anamkamua mtu bado. Ageukia kwa wapinzani Maulid Dege na lazimisha dhidi ya Maulid Dege. Amecheza tena Maulid Dege kumtafuta nani? Amegonga kichwa ile moja kwa moja toka nje. Anaiondoa Fadhili Kisonga uwanja. Majaliwa anaiweka kama ilivyo sasa ile. Gonga kichwa vizuri na Raymond pale, kamata mlinda mlango Patrick Muntari. Weka pasi ya juu juu ile sasa. Ana Kimtambi. Weka nje bila kurusha kuelekea katika lango la anaianza Sefu Ibrahim sasa. Cheza tena kwake ni Sile Sefu tena. Weka cross ya juu juu lakini sasa kamata anaicheza vizuri kiufundi kabisa. Lango Fadhili Kisonga anachonga kona ile sasa. Gonga kichwa bado na Abuyaya. Kamata anacheza vizuri kabisa na kwa ni kona nyingine. Chonga kona ya chini chini panacheza vizuri Raymond Chamungo. Fashano sasa Abubakar. Weka pasi nzuri. Imefika kwake ni Sile Mwambungu. Weka pasi ya chini, kaa vizuri Mtambi. Cheza tena kwa kichwa. Nahodha kikosi za mfuko Ibrahim sasa mpira huo wa adhabu. Ameuchonga vizuri Sefu Ibrahim anagonga kichwa bado amejiondoka. Kaa vizuri fundi. Za mfuko za amechonga mbali sasa kumtafuta nani? Cheza kwa kila Shila Abubakar Fashano Dibrun. Kaa vizuri za mfuko. Ana Kimtambi. Ameiweka vizuri kwake Jami Simba ameiwahi dhidi ya Rashid Shila. Weka pasi fupi. Amechonga chini kwa chini. Cheza vizuri mabeki ya kikosi. Ameiweka Luna cross nzuri kumtafuta, amecheza kichwa kile. Nje. Wameanza sasa Transit. Wanaondoka sasa. Luyaya Saidi ameiweka cross ile moja kwa moja wapuni. Pana. Ibrahim Haruna sasa ameamua kubaki peke yake. Ibrahim Haruna anapiga chini chini lakini imegonga kuta. Gonga tena kichwa. Mtale anajipanga cheza na nani, anaamua kucheza na Rashid Shila. Omar Shaban. Weka mbali. Cheza vizuri Haruna Ibrahim. Weka vizuri katika nafasi. Ni Shila ameunganisha kwa kichwa kumtafuta nani, imegonga Luyaya Saidi. Mwamuzi asema Tambi Anaki ameamua kuiweka mbele sasa, ile tandika leli vizuri kabisa ile. Anaianza Anaki Mtambi. Kaa vizuri kiungo wa goli. Cheza na Anisile imepotea. Aluna Ibrahim. Majaliwa Mbaga piga cross ya ndani sasa itakuwaje? Jami Simba anagonga kichwa katika nafasi imingiliwa vizuri kabisa na kiungo. Weka tena. Kaa vizuri Fashion Mbaga, lakini bado anayo Hawadhi Mdede. Weka shuti la chini chini lile. Piga pasi ile kumtafuta Luyaya Saidi. Amefanikiwa, amevutwa, lakini amesema tuende. Nisile Mwambungu amejikia katika nafasi nzuri kabisa. Nisile ondoa mbali. Saidi Sadiki anachonga kona hiyo moja kwa moja ndani pale na gongo vizuri, imeondolewa na Omar Shabani, lakini bado michezo juu juu kule Maulid Dege sasa itakuwaje? Gonga kichwa, ametoka katika nafasi ameweka, amecheza mlinda mlango Fadhili Kisonga.
Save nzuri kabisa ile.
We Kisonga wewe. Aliunganisha Saidi Diozie. Hey. Sio ingekuwaje?
Tuangie hesabu mengine. Safu ya mabeki wameshindwa kujipanga vizuri, lakini kipa kasawazisha
Vizuri. Seif Ibrahim anaichonga tena katika nafasi, Dibaga ameitokea. Baraka Jalome sasa. Tageukia wapi? Ama kucheza na Seif. Anaijaza tena juu juu na gonga kichwa Kambani.
goli kama tulivyozungumza,
Rashid Shila. Kambani. Cross nzuri ile Kambani, Rashid Shila anafunga free header.
super sub.
Kichwa huru kabisa kile Rashid Shila. Tazama ilivyokuwa, alikuwa nafasi nzuri.
Na tulizungumza kwamba mara baada ya sabu ya Mwalimu Saidi wa Trans kufanya kuingiza watu warefu juu, kinachofuata ni mipira mirefu ya kutupa. Ukiangalia aina ya goli ambalo amefungwa FGA ni kukosa umakini, kwa maana kuweza kujipanga kumaki watu, na kosa hili ambalo amelifanya kwenye mchezo huu ndilo kosa ambalo the same walilifanya kwenye mechi ya Mbeya Kwanza, aina ya magoli ambayo yanaruhusu mabeki wanashindwa kujipanga, wanashindwa kufanya marking nzuri, mwisho wa siku wanaruhusu goli. Kipa alifanya wajibu wake mzuri kuweza kuokoa, lakini je, mabeki wake umakini wao ukoje? Wamemaki watu vizuri kiasi gani? Ndicho ambacho kimeweza kuwaangusha.
Tangulia sasa akiwa anaongoza katika kipindi cha pili. Weka mbali Maulid Dege. Amecheza Idi Mbaga kumtafuta Luyaya Saidi. Kaa vizuri Ibrahim Mbaga. Cheza na Sadiki Saidi. Amevuka lakini bado za mfuko wapi? Nje. Wametangulia sasa Rashid Shila beki wa kati huyo.
Na ni dakika za jioni, dakika za jioni kweli kweli.
Na mechi kipindi cha pili hajasimama kwa hatuwezi kutegemea dakika za idadi kubwa kwenye nyongeza.
Naona kuna dakika tatu pale, tatu za nyongeza, ishara ya mwamuzi wa kati na fourth official, dakika tatu zitaongezwa.
Rashid Shila mfungaji wa bao sasa anafanya majukumu yake ya kulinda Omar Shaban. Maulid Dege amecheza nje, ni mpira kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha Transit Camp. Majaliwa Mbaga cheza ndani, Mpoche Sadat imeondolewa. Rashid Shila cheza mbali. Kawai Salumu Mganga
Trans wameamua kurudi nyuma, hilo moja linatosha.
amepaki basi.
Juu wameacha mtu mmoja,
Salumu Mganga ameshindwa kumpita Jalome lakini bado yuko nao Salumu Mganga. Weka pasi ya ndani, nahodha sasa amenyang'anywa. Cecily Lwambano amewekwa chini. Mwamuzi anasema ni faida Camp. Utu uzima dawa umewafanya kikosi ya Transit Camp kuweza kutangulia.
na ndicho ambacho tunaweza kusema utulivu. FGA speed walioanza nao kipindi cha pili wangeendelea, pengine wao ndio wangekuwa wanaongoza, lakini mwisho wa siku namna ya uchezaji wao unabadilika kila wakati, na si kwenye kubadilika kwa maana ya faida. Timu ilikuwa inacheza ili mradi tu ngoja tucheze tuone itavyokuwa ndani ya uwanja. Dakika tatu za nyongeza.
Dakika 3 kukamilisha dakika 90 za mchezo zikionyeshwa na fourth official Selemani Kiungani kutokea hapa hapa Morogoro.
Selemani Kindugani.
Kindugani.
Kindugani mwamuzi kutokea mkoani Morogoro. Ambaye pia ni katibu wa chama cha waamuzi wilaya Morogoro.
Ngoja tuweze kuona zitakuwa na faida gani kwa upande wa kikosi cha FGA ama mambo yatakuwa magumu.
Mipango ya namna kuweza kusawazisha goli inakosekanika kwa FGA. Naona hata benchi lao sasa wameamua kukaa, wameamua kutulia kwamba okay, pengine linalotokea acha litokee.
Mambo yamekuwa ni magumu. Muntari anaambia tulieni. Patrick Muntari weka mbali. Kamuntu Majaliwa Mbaga ingilia vizuri. Omar Shabani ameitoa nje, ni mpira wa kurusha tena,
Advantage tena nyingine hiyo, mpira wa kurushwa anarusha FGA kwenda kwa Trans. Shambulizi sasa kando la mwisho hilo. Haya.
ni goal kick tena kuelekea katika lango la kikosi cha FGA Talents. Mambo ni magumu kwa upande wao.
Haya, mwamuzi anaangalia muda wake.
Mpira wa kurusha kuelekea katika lango la Trans imeanza sasa. Mpoche Sadat amekaa vizuri Trans. Cecil Ambano anainua macho yake kumtafuta Idi Mbaga. Kaa vizuri Laim Chikoni. Cheza tena, gonga nahodha Cecilia anaicheza tena Lwambano. Weka mbali Kamuntu Samueli. Chikuni huyo Rahim. Mali zinakaa tu.
FGA wanajaribu. Haya.
Dakika 90 za mchezo zinakamilika kutoka katika uwanja huu wa Jamhuri ya Morogoro. Kikosi cha Transit Camp wanapata ushindi wakiwa nyumbani. Alama tatu muhimu dhidi ya kikosi cha FGA. Bao zuri kabisa likifungwa na Rashid Shila.
NBC Championship League 2023-2024.